Kujitenganisha na laana zote. Kujitenganisha na laana zote. Laana ni nini? Laana, kuna swali hapo kwamba laana ni nini? Laana ni maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya mtu ambayo yanasimama juu ya mtu mpaka apatikane mtu wa kuyabadilisha, wa kuyabadilisha. Tumwombe Mungu atupe nguvu ya kushinda kila laana. Hebu sema tena, kila laana. Hebu sema tena, kila laana. Kwa hiyo laana imegawanyika katika maeneo ya aina mbalimbali. Imegawanyika katika maeneo ya nini? Kuna laana inaweza kukaa kwenye familia ya watu hawaolewi. Kuna laana ya kufa mapema. Kuna laana ya kuzaa vilema. Kuna laana ya kutokwa na damu. Kutokwa na nini? Na damu tu mfululizo. Kuna laana ya kuishiwa na damu. Kuishiwa nini? Yaani hujatoboka mahali popote ila unaishiwa tu na nini? Unaishiwa na damu. Kuna laana ya mtu nani, una miguu lakini ukatike, utembelee fimbo. Utembelee nini? Utembelee fimbo. Kuna laana nyingine haikupi kufikia malengo yako ya kielimu. Ya nini? Yaani nikatolewa tukasema kwamba kwenye familia hii hamna atakayefaulu. Hamna atakayefaulu. Kwenye Biblia huku kuna wale waliambiwa kwamba asipatikane mtu mkuu kwenu. Asipatikane. Asipatikane. Bwana mmoja akajilazimisha akaenda pale akaja akatolewa, akamwambia ondoka, nenda kakae kijijini, hutaki ukae mjini. Yaani kumbe kuna laana nyingine haikupi wewe kukaa mjini. Kuna laana nyingine haikupi kukaa kwenye ndoa. Kukaa kwenye nini? Kwenye nini? Yaani mnawekewa kule kwamba mpaka uolewe na wanaume watano, watano ule ndio ile laana ilikuwa imeshaisha nguvu sasa ndio unakaa wapi? Kwa mwanaume. Kuna laana nyingine ya kutokuzaa, ya kutokufanya nini? Ya kutokufanya nini? Kama dada mmoja hivi tu karibuni alikuwa na miaka kama 7 ameolewa, lakini alikuwa apati nani? Hajapata nani? Hajapata nani? Hajapata mtoto, hajapata nini? Unajua hili lile jambo huwa linatesaga sana. Hata kama tatizo wakati mwingine unaweza kushangaa liko kwa mwanaume, lakini asilimia kubwa wanabebeshaga lawama nini? Wanawake. Na usiombe sana, muombe Mungu sana akusaidie usiwe na kovu usoni. Usiwe na kovu nini? Ukiwa na kovu usoni shida yake, yani kila mtu atakuwa anakuuliza umefanya nini? Wewe hata wakati mwingine unafikiria mambo mengine, mtu anakuuliza hivi ulifanya nini usoni? Hivi ulifanya nini usoni? Ulifanya nini? Lakini kumbe ni laana. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni laana. Hebu sema tena, ni laana. Sasa ile yeye shida yake ilianzia alikuwa na kijana mmoja alikuwa amemchumbia, alikuwa amemchumbia na wakawa wanakwenda wanapanga mipango, wanapanga mipango, wanapanga nini? Mipango. Sasa walipokwenda kwenda, basi ghafla yule binti akasema, bwana, naona kama nakosa kosa amani, nakosa kosa nini? Nakosa kosa nini? Wanakuja kwa mtindo. Nakosa kosa nini? Akasema nakosa kosa amani. Akasema basi tumuombe Mungu. Tule bwana akazana kumuomba Mungu, akasema lakini kila mimi nikiomba hadi sijisikii kabisa. Kumbe kuna jamaa mwingine amejitokeza. Kuna jamaa mwingine amefanya nini? Amejitokeza. Lakini sasa anakosa nini? Amani. Alafu akapima akaona kwamba bwana jamaa kama huku mambo safi safi kidogo. Kwa anaanza kukosa. Anaanza kukosa amani. Lakini sasa walikuwa wameshakubaliana, wameshafanya? Wameshakubaliana na mpaka hata ni kwenye familia walikuwa wana nani, yaani jambo linafahamika, yaani sema linafahamika. Yaani sema linafahamika. Basi wamekwenda pale akasema nani, wanaanza kusema nimekosa amani, nimekosa nini? Amekwenda nimekosa amani, nimekosa amani, akasema mimi nafikiria hili jambo naona tu wana nani, tuliache kwanza, tuliache nini? Tuliache nani ukiona mtu anakuambia hili jambo tuliache kwanza, tuliache nini? Tuliache nini?
Kwanza.
Kwanza. Kwa watu wenye akili, watu wenye wanasema hapa hii kuisha habari yake. Kuisha. Basi yule bana akaendaenda, basi yeye jamaa akawa anasubiri tu. Unajua kuna watu wengine vichwa vyao, yani uwezo wa kufikiria ulikuwa ni mdogo, unakuwa ni Yeye akaendelea tu kuomba, tunasema hivi tuliache kwanza.
mdogo.
Baada ya kutafuta watu wenye maarifa kama sisi tunajua kucheza na hivyo vitu, tunajua kucheza nini?
Tunajua kucheza na nini? Na tunajua kucheza na hivyo vitu. Hebu sema tunajua kucheza na hivyo vitu. Kamuulize Kristina atakwambia ilivyokuwa. Nadhani hapa hata hivi karibuni atakuja tena hapa, atakuja. Tutamsimamisha, ataongea mwenyewe. Atafanya nini? Ataongea mwenyewe. Hebu sema tena kucheza na hivyo vitu. Basi wamekwenda kwenda yule bwana amevumilia kama miaka basi kidogo akasikia kwamba ameshachumbiwa, ameshafanya nini? Mambo yasiua na nani basi nakwambia bwana, kumbe ulikuwa umepata nani? Umepata mwingine sana, ulikuwa unaniambia tu hivi nani? Sema basi bwana, kwa sababu umeamua kufanya hivyo, basi bwana Mungu akubariki, basi tutaona tu. Tufanye nini? Sasa mtu akakwambia tutaona tu, hajamalizia kile alichokuwa anataka kufanya nini?
Kusema.
Kukisema. Wewe unajua amesema nini?
Huwezi kujua.
Basi mambo yakaendaenda, akaolewa. Miaka imeenda 7 hamna mtoto. Hamna nini?
Mtoto.
Hamna nini? Ndio amekuja hapa tumeangalia, tunamwambia, tunamkumbusha. Unafanya nini? Anasema kweli, kweli. Alafu na bwana mwenyewe mpaka leo hajaoa. Unafanya nini? Wewe mwenzako analiaga kila siku analiaga. Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo kuna mambo mengine unaweza kusema umepata lakini kumbe umepatikana. Sasa kumfungua ili apate nani hapo, na hii ni kazi nyingine, ni kazi nini?
Nyingine.
Ni kazi nini? Yaani usifikiri watu wanafikiria tu mambo ya ni marahisi marahisi. Ogopa maneno ni hatari sana. Ni nini?
Maneno ni hatari.
Ni hatari sana. Hebu sema tena, ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo laana sio kwamba mtu anakupiga, a. Anasema mwingine anaweza akaguna tu hivi. Basi. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Imeisha. Na mtu anaweza akajitokeza akalani ardhi, akafanya nini? Akasema kwenye hii ardhi asije akajenga mtu, au kwenye hii ardhi, wewe ardhi mtu akikulima asipate chochote. Asipate.
Chochote.
Wewe unaenda tu kichwa kichwa unaanza kulima unapanda. Sasa mbona mimi sivuni, mbona mimi sivuni? Umechunguza? Hata lile eneo tu ambalo umehamia umechunguza? Sasa sawa. Unakuta watu lile shamba lenyewe watu wamegombana, wameshamwagana damu, wameshamwagana nini?
Damu.
Akasema hivi bwana, kwa sababu nani umenimwaga mimi, nani umenimwaga nani? Umeua mtoto wangu, umeua nini? Kwenye hii ardhi, kwenye hii ardhi hii itakuwa ni ya damu, itakuwa nini? Itakuwa nini? Sasa umeenda tu naye kichwa kichwa pale, mara ushangae unakata nyanya umejikata. Ule nani unakata kitunguu umejikata. Sasa bwana mimi na uzoefu wa kukata. Hivi wewe weje? Ah ah. Kuna laana pale imesimama. Ilikuwa inaleta shida nini? Inaleta shida kwenye maisha yako. Ndizo kushangaa lile neno kaa aliyokuwa anakaa pale alikuwa sifuri, alikuwa nini? Kwa hata kama una digrii zako, zile digrii zako zinaanza kuisha, unaanza kuwa sifuri. Unaanza kuwa Yesu sana. Ndio maana Mungu wa mbinguni anamwambia Yoshua, anamwambia bwana, napeleka ile nchi ni njema, ilikuwa imejaa maziwa na asali. Na ile nchi ilikuwa ni ya babu yako, ila kuna watu wengine wamekaa. Watu wengine wamefanya nini?
Wamekaa.
Wamefanya nini? Wamekaa. Kwa hiyo utakapofika, anasema kwamba kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako utaizunguka ile nchi yote. Alikuwa anaizunguka kwa ajili gani sasa? Kwanza kuondoa yale mapando yaliyopandwa. Kwanza kuondoa ile misingi ambayo imewekwa pale. Imefanya nini? Ambayo imefanya nini? Imewekwa. Na katika ile laana zingine zinakuja tu, mama hapa amenyanyasika sana kwenye ndoa. Yule baba alikuwa anapiga, alikuwa ana huruma nani?
Huruma.
Ana nini?
Hana huruma.
Ana nini? Anasema hivi, yani kuliko watu wangu aje wateseka kama wanavyoteseka, ni bora tu hata wasiolewa wakae hivi hivi. Kumbe anawapalia makaa ya moto nyie. Anapalia nini? Anawapalia nini? Anawapalia nini? Ni makaa ya moto. Kwa hiyo anakuja kufanya nini? Kusumbua kwenye maisha yenu. Hebu sema tena, anakuja kusumbua kwenye maisha yetu.
Anakuja kusumbua kwenye maisha yetu.
Hebu sema tena, anakuja kusumbua kwenye maisha yetu.
Anakuja kusumbua kwenye maisha yetu.
Hebu sema Bwana Yesu, kila aina ya laana ambayo imekaa kwenye familia, sema naikataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila aina ya laana ambayo imekaa
Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Laana zingine ni maneno tu ambayo misingi ambayo imewekwa, ambayo imefanya nini? Imefanya nini? Imewekwa. Unaweza kukuta wengine nani kuzunguka nyumba wanakwambia sijui ni mwiko, na maana ukivunja na maana tayari umeshajiingiza kwenye shida.
Wanakwambia mwingine sijui kukalia likimu, sijui ni mwiko, sijui nini, sijui kumpiga mtoto na mwiko. Sasa kuna mama wengine yani yeye anapenda ule mwiko, katoto na kadhaba na ni kofi la mwiko, kofi la kumbe kwani ni mwiko, kumbe kwani nini?
Mwiko. Mwiko.
Yaani umeshika mwiko alafu unafunja nini?
Mwiko.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Wengine sijui kukaa mlangoni sijui ni nini?
Mwiko.
Ni mwiko eh. Sasa wewe huyu aliyozaliwa leo umemfundisha? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa hivi vitu ndio vinakuja kuleta nini? Shida. Kwa sababu tayari tulivitukuza, tayari vikapata nguvu, vikatuwekea kama sheria. Kama nini?
Sheria.
Kuna familia zingine watoto mkizaliwa lazima mpeleke vitovu, mpaka mpeleke nini? Sasa wewe umejifanya kichwa ngumu hujapeleka. Hivi? Ina maana tayari umeleta nini? Umevunja mwiko, tayari umejiingiza kwenye nini? Sasa unapovishughulikia hivi vitu ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha. Kama una ufahamu wa kutosha pamoja na umeokoka, hiyo nguvu inakuburuza. Hebu sema tena, ufahamu wa kutosha.
Ufahamu wa kutosha.
Najua ni Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi, anasema ninajua Bwana una juhudi sana kuna nini? Una juhudi sana kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Ndio nini? Ndio nini? Hebu sema tena maarifa.
Maarifa.
Hebu sema tena maarifa.
Maarifa.
Mwambie mwenzako wewe una maarifa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka kwamba ukianza kushughulika na vitu vya namna hiyo na vitu vya nini? Mtoto tulia, mimi ndo nasema mtoto tulia. Ukianza kushughulika na vitu vya namna hiyo inatakiwa unavishughulikia kisawa sawa. Unashughulika nini?
Kisawasawa.
Hebu sema tena maarifa.
Maarifa.
Hebu sema tena maarifa.
Maarifa.
Ninakataa kutembea bila maarifa.
Ninakataa kutembea bila maarifa.
Sema ninakataa kuunganishwa na laana za kwenye familia. Sema nazikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kuunganishwa na laana za kwenye familia nazikataa kwa jina la Yesu.
Sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Lipo eneo la kazi, eneo la nini? Ile nyumba unakaa, unajua mtu amesema nini? Amekuuzia lile eneo, unajua alisema nini?
Hatujui.
Sasa hivi vitu ndio vinatuletea shida, vinatuletea nini? Ndio maana hata leo ukifuatilia, ukifanya nini? Ukifuatilia matejo wana kama mfumo, yaani ukipita pale, ukipita lile eneo unakutana na harufu ya molasses, harufu ya nini?
Molasses.
Sasa angalia, yaani sisi kidogo ndio penye maombi ndio wameanza kuleta mabadiliko. Ulikuwa ukipita pale unaweza ukatoka na ngeo, ukatoka na nini?
Na ngeo.
Ukatoka na nini? Ukatoka na ngeo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukija na hii mtaa huu na nyewe mabadiliko, maombi yameendelea kufanya fanya kazi. Umeanza kutokeza nini? Kulikuwa na nyumba za udongo nyingi kweli kweli, nyumba za nini?
Za udongo.
Alafu ziko chini na ile joto na nini na nini na nini. Sasa kuleta sio wanachimba shimo. Ni nguzo ni fupi. Kwa lazimisha na nyumba iwe nini? Iwe fupi. Mwingine nataka nikwambie kwamba wameshasema kule kwenu, hata ukiwa hapa mjini, ukiwa nini? Mjini. Yaani utaanza kuuliza, tafuta jamani nyumba ya kupanga. Nakwambia nyumba nasema ya udongo. Yaani nini?
Ya udongo.
Alafu unakaa pale utasema yaani bwana saizi safi kabisa bwana, yaani nimepata vyumba viwili bwana kwa nani kwa 20,000 bwana. Yaani amejiachia kabisa, yaani laana, yaani inakupa kuridhika. Inakupa nini?
Kuridhika.
Inakupa nini? Inakupa kuridhika. Yaani hata saizi nataka kuambia laana, hebu sema tena laana.
Laana.
Saizi watu wamehama kwenye mfumo wa basikeli, lakini utakuja hapo unaniambia mchungaji, naomba niombee nipate basikeli. Nipate nini? Basikeli gani? Anasema nataka Phoenix au Shanshan. Ndio nini?
Nataka.
Sasa unajua kujiuliza huyu jamaa na hii Phoenix saizi anataka. Unajiuliza kweli kweli, unafanya nini? Lakini ni hitaji lake nini?
Hitaji lake.
Unasema nini?
Hitaji lake.
Muulize mgeuke mwenzako, wewe hitaji lako nini? Kuna zingine zilikuwa zinaitwa pijo. Zinaitwa nini? Pijo.
Ilikuwa ni nyepesi, ilikuwa inakimbia kweli kweli. Ilikuwa sasa wewe unaona mbele za Mungu unasema naomba nini? Unaingia kuomba. Huko hapa mjini nyumba za nani mwingine tu sasa, mwingine mpaka anafika hapa anaanza kutafuta, unajua utapata, mimi nataka nyumba ya nyasi kabisa nyumbani. Unaambia sasa hapa nani utapata wapi nyumba nani? Anasema hivi na maana hamna mali hapa, mbona kule tunazikia nyumba za makuti, yani safi nani, safi kabisa, safi ni safi safi kabisa. Kama kijana wangu hapa kule kwa Dodoma kule. Wale jamaa ndio wanatisha kule kwa wanafanya. Yaani wanajenga nyumba, kishajenga nyumba pale juu wanajaza udongo. Wanajaza. Kwa hiyo unaweza ukapanda hata na mahindi ukaendelea kuvuna pale alafu unaishi ndani. Unaishi nini? Unaishi nini? Kwa hiyo mpaka kijana wangu hapa mpaka kuja kubadili mazingira usema hizi nyumba hapa Arusha hazipatikani. Ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni nini? Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo najitenganisha na kila laana, ninakataa akili zangu kurudi nyuma.
Bwana Yesu, kuanzia leo najitenganisha na kila laana, ninakataa akili zangu.
Sema ninakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakwenda mbele, nakwenda mbele. Sema nakwenda mbele, nakwenda mbele. Sema nakwenda mbele, nakwenda. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana unaweza ukawa umepanga mtoto hajakufa, lakini ukajenga nyumba mtoto akafa. Mtoto akafa. Mtoto akafa. Sasa unaweza kuanza kujiuliza nini? Inategemeana na maneno yaliyotamkwa pale. Tukisoma kwenye kitabu cha, ndo tunaanzia kitabu cha Yoshua ile sura ya 6, ndo tunaanzia pale ile sura ya 6, sura ya 6 na mstari wa 26 tunaanzia pale. Lakini tunaona ukirudi nyuma mwanzo ile unaona kwamba Mungu anamwambia Kaini, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbe ardhi inaweza ikalaniwa. Inaweza kufanya nini? Inaweza kufanya nini? Na akasema kwamba hata ukilima haitakupa nini? Haitakupa nini? Mazao. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali ukakaa kwenye ardhi iliyofanya nini? Kwa hiyo inatakiwa mtu mwenye akili anaweza kuondoa nini? Yoshua ile 6 na mstari wa 26. Ndio tutakwenda kuanzia pale. Hebu sema tena laana. Hebu sema tena laana. Sema ninaikataa, naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaoa mke kwao kuna laana, unaweza ukaoa mume kwao kuna, ukatoka kule kuna nini? Kuna laana. Kwa hiyo bila kuishughulikia kisawasawa, wewe ulioolewa na wewe uliooa, shughulika na hiyo laana kabisa, kuhakikisha kwamba haina power, haina nini? Haina nini? Haina nini? Haina power. Hebu sema kuanzia leo. Sema ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mmoja akaja akasema, mchungaji, yaani nikitengana kidogo tu na mke wangu, yaani nafanikiwa kweli kweli. Lakini tukipatana tu nikimrudisha, kila kitu kinaharibika. Kile kinafanya nini? Anasema hivi ana riziki. Kaambia riziki anayo, ila tu shida nini? Kuna laana ya kushughulikia. Kuna laana kufanya nini? Alikuja mtu mmoja hapa, alitoka tena, alikuwa na nini? Alikuwa ni Mjita, ametoka Musoma, ametoka Musoma. Mtoto ana miaka 2, ana miaka mingapi? Kichwa cheupe kama amenyolewa upara vile, nywele hazioti. Yaani ngozi ya kichwa imejikaza nini, yani kama imevutwa, imefanya nini? Imefanya nini? Imevutwa. Kwa hiyo ikatokea pale nani mashindano haya kwamba nani tatizo liko kwa mume na mwingine anasema tatizo kwa mke. Lakini tunakuja tunamuomba Mungu hapa, tunakuja kumuomba Mungu hapa. Anakuja kujitokeza bibi sio wa sita huko, wa sita huko. Anasema kwa kwamba huyu anatumia jina langu, anatumia nini? Kwa hiyo itakiwa alipoolewa tu, walipochukua ile mali itakiwa wanipe mbuzi mweupe tu, na mimi ningemwachia huyu kwa amani kabisa. Ningemwachia kwa nini? Sasa wewe unatumia jina la mtu alafu hutaki kutoa sadaka. Hutaki kutoa nini?
Sadaka.
Hutaki kutoa nini?
Sadaka.
Kwa hiyo nimeokoka, ya kale yamepita. Nimefanyika kiumbe kipya. Mtoto haoti nywele. Yesu sana. Mtoto haoti nini?
Nywele.
Haoti nini?
Nywele.
Tukaanza bibi amevimba sema mpaka mlipe mbuzi yangu. Mpaka nipe nini?
Mbuzi yangu.
Sasa wengine hapa ni wataalamu, tunajua namna ya kuvunja hizo nani. Mtu anayedai tunajua namna ya kumlipa. Unajua namna kufanya nini?
Kumlipa.
Unajua Yesu alikuwa na maana kubwa sana. Akasema nimefanyika kuwa mimi maskini ili nyinyi msio maskini. Kuna maana kubwa sana pale. Akasema nimefanyika, yani yeye alikubali akafanyika laana, kwa alijua kwamba laana ipo ili sisi tusiwe na nini? Na laana.
Sasa kama hujui kucheza hapa vizuri hapa, kwa laana itakuwa imechukuliwa, lakini bado unatembea nayo. Bado unafanya nini?
Unatembea nayo.
Bado unafanya nini?
Unatembea nayo.
Unatembea nayo. Kwa hiyo tukacheza naye pale, tukamfungua ndani ya mwezi mmoja. Na nini? Ngozi ile mtoto ikafunguka, mtoto nywele zikaanza kuota. Kumbe alikuwa hata na nywele nyingi. Lakini shida inaanzia ina nani? Yaani hii shida inaanzia kwenye mafamilia, kwenye nini? Mwezi mza kuona tujue unatumia jina la nani?
Sijui.
Hujui yeye. Sasa umesema vizuri, umesema nini? Kwamba wewe hujui. Unatumia jina gani? Jina lako nani? Unaitwa nini? Bahati.
Au Flotea Mkabati.
Au Flotea Mkabaji.
Mkabahati.
Ah, Mkabati. Kabahati. Lakini sasa bado unakuta upate nini? Upate bahati. Yaani maana ukapewa jina Bahati, yaani maana kila kitu unachofanya nini? Unakuwa na nini? Na bahati. Lakini sasa inatokea nani inatokea unaanza kuishi maisha ya kubahatisha. Ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kubahatisha. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hivi vitu ndio vinakuja vinaanza kuleta shida. Hebu sema tena shida. Hebu sema tena shida. Ndio maana Mungu alikuwa na nini? Alikuwa nani? Yaani kwa mfano, yani kuna watu wengine aliwabadilisha majina yao. Alibadilisha nini? Kuna mtu alikuwa anaitwaga Sauli, akakosea, akachana hadi joo la nani? La nabii. Sasa akataka amtumie mtu mwingine, akasema huyu nikitumia jina la Sauli atakuja kuchana nani majoo ya watu wengine. Akambadilisha, kama utaitwa tena nani? Sauli, utaitwa Paulo. Utaitwa
Paulo.
Kwa hiyo lile jina wale jamaa waking'ang'ania na laana wanaondoka na lile jina. Wanaondoka nini? Wanaondoka na nini? Yaani shetani king'ang'anizi, shetani nini?
King'ang'anizi.
Shetani nini? Ni king'ang'anizi. Ndio maana imefika mahali Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu. Hebu sema tena kuhani mkuu.
Kuhani mkuu.
Ametuma malaika pale, amesema shetani mwachie huyu kuhani. Shetani anasema siachii. Sifanye nini?
Siachii.
Anasema niachie, anasema siachii. Ndio yule malaika akasema Bwana na akukemee. Bwana afanye nini?
Na akukemee.
Bwana akukemee. Akasema mvue nguo. Mvue nini? Wakamvua zile nguo, shetani akaondoka nazo. Yule jamaa akawa yuko salama.
Amen.
Akawa yuko nini?
Salama.
Akawa niko nini?
Salama.
Kwa Musa tu ndio Mungu akatumia ubaba. Akasema shetani usinisumbue sumbue, kaa kimya. Amen. Lakini walivutana pale. Shetani anataka amzike yeye Musa. Akamzike nini?
Musa.
Anasema Bwana amepiga mwamba mara mbili. Kwa hiyo yeye shetani ni wahoja, ndio nini?
Hoja.
Ndio nini? Anaangalia kule inachukuliwa, anasema huyu jamaa anasema ameokoka. Wanaanza kutafuta kwenye ukoo. Wanatafuta nini? Wanaanza kutafuta nini? Kwenye ukoo. Anasema ehe, hii imesimamishwa, imesimamishwa hapo kwamba hao watu wawe maskini wao nini? Je, hii kitu ameipangua vizuri? Wanasema hebu chunguzeni hapo, chunguzeni. Nani ameshughulikia vizuri? Ameweza kuweka nani vizuri? Anasema kuna kamlango hapa, kuna nini? Yaani ni kama vile wanasheria, hebu sema tena wanasheria wanavyovutana kumtetea mteja. Mtetea nini?
Mteja.
Unaweza ukawa na makosa kweli, ila mwanasheria wako akiwa vizuri, ndio maana unamueleza ukweli, alafu yeye anaanza kuangalia namna ya kukutetea. Sio kwamba unaweza atasema kweli mteja wangu yeye ameiba kabisa, huyu ali fulani. Hamna kitu cha namna hiyo, hamna kitu cha nini?
Cha namna hiyo.
Hamna kitu cha nini?
Cha namna hiyo.
Cha namna hiyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu anatutetea sisi. Anafanya nini? Anatutetea. Alafu na shetani naye anataka sisi atufunge. Anafanya nini? Atufunge. Kwa hiyo sasa shetani ili akufunge, kwa hiyo inabidi na wanasheria wake wanakaa vikao, wanaanza kuangalia kwamba wapi ambapo tutaweza kuwashinda hao watu ambao wanamtetea huyu mtu, na nini sisi huyu mtu awe mtumwa wetu. Au nini? Kwa hiyo wanaanza kutafuta, wanaanza kufanya nini? Wasema mama yake alisema hivi, alisema nini? Alafu hamna nani, hamna anajua. Roho Mtakatifu anakusemesha, wewe unakula maparachichi tu. Na ndio unasema bwana kuna kitu cha kushukuru, wewe unakula maparachichi. Funga wewe utaki. Unasema basi basi wana nani? Kwa unaweza kupita tu kwenye mazingira magumu. Unaweza kupita kwenye nini? Unaweza kupita kwenye nini? Anakuletea hata ndoto, anakuletea hata nini? Hata ndoto unasema tuishinde kwa jina la Yesu Kristo hai. Mimi nakwenda mbele, mimi nakwenda nini? Nakwenda nini? Lakini unashangaa unakula kwa taabu. Afya yako haieleweki. Msema tena afya haieleweki.
Sema tena afya haieleweki. Sema tena afya haieleweki.
Afya haieleweki.
Bwana Yesu sana. Kwa ukisoma katika hiyo nani, ukisoma katika hiyo kitabu cha nani cha Yoshua ile sura ya 6 na mstari wa 26, ilifika mahali ile Yeriko ilimsumbua sana nani Yoshua, ilimsumbua sana nini? Wakatumia muda mrefu sana. Baada ya kutumia muda mrefu, ikabidi akasema kwamba kama atainuka mtu atajenga tena huu ukuta, utakuja kuleta tabu kwenye vizazi vingine. Kwa hiyo akamwambia watu, jamani, hebu nani, watu wakasema na alaniwe mtu yote atakayeinuka kuijenga nini Yeriko, na watu wote waseme amina. Watu wakasema amina. Akasema atakayenyanyuka kuanza kusimamisha tu msingi, lazima mtoto wake wa kiume afe. Akasema na akimaliza kusimamisha, anapotaka kuweka malango, mtoto wake wa mwisho naye afe. Nani? Baada ya kitambo kidogo, wale jamaa wakapita na Yoshua akawa ameshakufa ameondoka. Akanyanyuka mfalme mmoja akaenda kujenga. Akaenda kufanya nini? Alipojenga tu, yeye ameanza kujenga tu, mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye alikuwa atawale mahali pake akafa. Akafanya nini? Jamaa yule akaendelea kufanya nini? Akaendelea. Nimeshaama hapo nani? Niko kwa nani? Wafalme wa Pili 16. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 16 na mstari wa 34. Akanyanyuka yule mfalme akaenda kuijenga Yeriko. Alipoenda kusimamisha tu ile, ameanza msingi. Watu wote tunaelewa msingi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34, 16:34. Msingi tu ule umeanza. Tukapata msiba. Wakala kande. Wakala nini? Msiba ukaisha. Akaendelea kufanya nini? Kujenga. Ila amejenga, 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 amejenga. Amejenga kama anaanza kuweka malango. Kuweka mtoto wa mwisho amekufa. Ndio maana nikasema unaweza ukawa umepanga ukawa na nini, ukawa na watoto wako wote, lakini ukaenda kuanza mahali kwanza tu kuenda kujenga ukapoteza watoto au ukapotea mwenyewe au figo zikaanza kuleta shida. Zikaanza kuleta nini? Zikaanza kuleta nini? Hebu sema tena, figo zikaanza kuleta Zikaanza kuleta nini?
Shida.
Mwambie kwa kama huna maarifa na uko na connection vizuri na madhabahu, mwambie kaa hapo hapo tu. Kaa nini? Kaa nini? Hapo hapo. Lakini nataka nikwambie kwamba huu ufalme wa kishetani unatesa sana watu wa Mungu. Ndio maana nataka kusema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupe nguvu ya kupata nini? Utajiri. Lakini utakuta nini? Nani watoto wa Mungu wengi wanakuwa maskini. Wanakuwa nini? Sio sawa, mwambie sio sawa.
Sio sawa.
Sio nini?
Sio sawa.
Sio nini?
Sio sawa.
Yaani wewe ni zaidi ya mganga, zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Hebu sema mimi niko top.
Mimi niko top.
Zaidi ya mganga.
Zaidi ya mganga.
Sema zaidi ya mganga.
Zaidi ya mganga.
Kwa hiyo wewe unaweza kuona, unaweza kufanya nini?
Kuona.
Unaweza kufanya nini?
Kuona.
Nakwambia mtu wewe una tatizo hili. Una tatizo hili. Una tatizo hili. Unakuwa una tatizo hili. Na wengine hapo kufuatilia, kufanya nini? Wote hapa mna wanaume wa pili. Wa kwanza wote, yani ukaangalia unaangalia dada yako nani wote, wala hamna ambaye ana mwanaume wa kwanza. Hamna nini? Ni kweli au si kweli? Sasa unafikiri ni sawa? Kweli laana imesimama kwenye nini? Kwenye familia. Hebu sema kwenye familia.
Kwenye familia.
Hebu sema tena kwenye familia.
Kwenye familia.
Hebu sema hizo laana.
Hizo laana.
Sema nazisambaratisha.
Nazisambaratisha.
Sema naziharibu.
Naziharibu.
Sema naziangamiza.
Naziangamiza.
Sema naziangamiza.
Naziangamiza.
Sema naziteketeza kwa jina.
Teketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye.
Sema teketea, teketea.
Teketea, teketea,
Sema teketea, teketea. Ngochana nini? Yaani kila kitu kinachotoka kucha umewekewa za kwako uzitaki. Nywele uzitaki. Nani miguu ufanye nini? Uitaki. Ufanye nini? Ufanye nini?
Uitaki.
Nasema mguu wa bia, wewe umeokoka mguu wa bia sasa. Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu, Kuanzia leo ninatangaza roho ya aina yote ya laana niliyojiletea iliyosimamishwa ikanivaa na mimi, naikataa, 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 naikataa laana ya ujana wa mapema, naikataa, naikataa, naikataa hiyo laana, hiyo laana ambayo hainipi kuwa na maisha mazuri, kuwa na afya nzuri, kuwa na kustawi, naikataa. Sema naikataa, sema naikataa, sema iniachie. Hakuna mvuta bangi kwangu, hakuna mlevi kwangu, hakuna shoga kwangu, hakuna, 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 hakuna mtambika mizimu, hakuna mtambika mizimu, hakuna, hakuna. Naikataa hiyo roho, iniachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama wenzako walivyosema mimi naolewa. Kama wakai kwenye ndoa sema nakaa kwa jina la Yesu Kristo hai. Kama wenzako waliashika sema mimi siashiki kwa jina la Yesu. Hiyo laana naipangua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena naipangua kwa jina la Yesu Kristo hai. Yaani laana haikupi kufurahi, haikupi kufanya nini? Hata ukiteuliwa leo kuwa mkuu wa mkoa, lakini kama kuna laana ya kutokuinuliwa utashangaa umetumbuliwa. Yaani hata ghafla. Ndio maana kuna jamaa mmoja yaani ameteuliwa kabla hajaenda kuapishwa akatumbuliwa. Unaona sawa?
Hapana.
Yaani umetangazwa kabisa kwenye vyombo vya habari, umeambia mama twende tukashone suti. Unaenda kushona nani? Ilikuwa baada kama siku 5 tunaenda kuapishwa. Imefika umemaliza 4. Ndio uko nani? Najua umeshateuliwa hata uendi kwa ndege, unaenda kwa basi. Huko kwenye basi nashangaa Mheshimiwa Rais ametengua. Jamani, kwa Musoma kule. Tena kama mwaka jana hata hajaapa. Yaani hajaenda hata hivi kwenye ofisi hivi akabadilishwa. Mwingine yule ameenda pale kwenye kwapa akapata kigugumizi cha kighafla. Akapata nini?
Kigugumizi.
Akashindwa kusoma yale maandishi yale ya nani, yale ya kiapo yale. Wakamwambia basi nenda kakae. Elewa. Achana laana, achana nini?
Laana.
Laana haikupi kushika kitu. Utatembea kwenye mtembeo ambao mmewekewa, na utatembea namna hiyo. Mungu amekuwekea nyumba 5 lakini utaishia moja. Na wakati ile moja itakuwa inakusumbua sumbua. Pale imepasuka, pale imefanya nini? Maana umelazimisha. Wewe kila siku unafikiria kuziba nini?
Ufa tu.
Ufa. Na nataka utumwa namna hiyo.
Hakuna.
Kutoka pale kaizunguka nyumba sasa kwa sababu wewe nyumba nisikie na Bwana ninakukomboa na kutakasa nguvu ya ndio sio similiki na nakwambia na sio wewe mwenyewe nitajenga ni nyingine, nitajenga na nyingine, nitajenga na nyingine. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba laana ikikuondoka, hebu sema tena laana ikikuondoka, hutataka majirani makakaribu.
Laana ikiniondoka.
Unataka nini?
Amen. Majirani karibu.
Yaani utataka kubanwa banwa fanya nini? Yaani umejenga mahali nyumba, umejenga mahali nini?
Nyumba.
Yaani wanani wanapika kule dagaa, wewe ndio unachezea harufu huku ndani. Unachezea nini?
Harufu
Unachezea nini? Watoto fungeni madirisha, fungeni madirisha. Fungeni.
Madirisha.
Mungu amesema nitakuweka panapo nafasi. Hebu sema tena panapo nafasi. Kwa hiyo ukiishinda hiyo laana, Mungu anakupeleka panapo nafasi. Ukienda pale unapaki hata gari lako ndani, sio unaenda kununua mahali gari unapanga mtaa wa 7 alafu unaenda kukaa mtaa wa 9 kule. Nataka nikwambie kwamba laana haikupi kufikiria vizuri, laana haikupi kupiga mahesabu vizuri. Sema ninaikataa hiyo laana, sema iniachie kwa damu ya Yesu, sema ninaikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema hiyo laana naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Nyumba ya baba yako ikaishe kule kwa jina la Yesu Kristo, wakapaue kwa jina la Yesu Kristo, mkawe na nyumba nzuri kwa jina la Yesu Kristo, mkawe na heshima kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema tena panapo nafasi. Hebu sema tena panapo nafasi. Hebu sema tena panapo nafasi. Hebu sema tena laana haikupi kufikiria mambo makubwa.
Laana haikupi kufikiria mambo makubwa.
Kufikiria nini?
Mambo makubwa.
Hapa tukisema hivi hapa, Wangapi wana mawazo ya kununua hata nusu eka hapa mjini? Unaweza ukapata wachache, lakini wengi utakuta nataka sema nataka 10 kwa 10 kwa 10 tu, 10 kwa Kwa nini nasema haya? Ndio ile ndio uwezo wangu. Ndio nini? Ndio nini? Mungu tuliyemchagua sema ni Mungu wa maongezeko, lakini laana ikikusimamia huwezi kuongezeka. Huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Yaani anasema tutaongezeka mbele, tutaongezeka nyuma. Nataka nikwambia, akasema tanua hema yako, vikaze vigingi. Yaani ukitanua unaweka vile vigingi ili wasije wakakusogeza. Tena unawasogeza na unaweka vile vigingi vizuri. Unaitanua hema yako. Anasema nitakuweka panapo nafasi. Anasema utajenga nyumba, utakaa mwenyewe. Lakini laana itakusababisha utajenga nyumba alafu watakaa wengine. Utalima shamba, watavuna wengine. Sema hiyo laana tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema mimi siwezi na nini nikavuna na nini nikalima alafu akavuna mwingine. Umefanya biashara, umepata faida, umepata nini? Ndugu yako ameumwa, umeipeleka yote kule, hajavuna.
Ameshavuna.
Hajavuna.
Amevuna.
Kwa unashangaa hela ambayo wewe na wewe sio kwamba una kazi nayo. Yaani ulikuwa una kazi nayo kabisa, lakini sasa ndio umejitokeza msiba. Umejitokeza nini?
Msiba.
Umejitokeza nini?
Msiba.
Alafu ndio anakuambia kuna kamchango, alafu anakuambia kuna majukumu na fedha yamepelea. Bwana labda utanunua jeneza, tununue nini? Na jeneza ni 400,000. Na wanayefanya biashara leo ambayo kwa mwezi wanapata faida 400,000 ni wachache. Kwa hiyo inabidi chukue na mtaji kidogo. Chukue
Na mtaji kidogo.
Hebu sema hiyo laana.
Hiyo laana.
Hebu sema tena hiyo laana.
Hiyo laana.
Sema naikataa kwa jina la Yesu. Laana haikupi wewe kula ukashiba. Kula ufanya nini?
Ukashiba.
Yaani unakula tu kwa wasiwasi, unakula kwa nini?
Kwa wasiwasi.
Lakini laana tu inakuwaga likizo tu. Christmas ndio inakuwaga likizo. Inakuwa nini?
Likizo.
Kila mmoja pale anakula vizuri, anakula nini?
Vizuri.
Mpaka wengine wanakosa nani? Wanakosa ile kujilimiti kabisa, mpaka anavimbiwa, mpaka anafanya nini? Kwa sababu hana uhakika tena ukipata tena, inabidi anaacha, anafunguka, anafanya nini? Anafanya nini? Bwana Yesu sana. Kwa yule mtu akapoteza nini? Watoto. Akapoteza nini? Tunakwenda kwenye kitabu, kabla tujakwenda pale na kuonesha tu mfano, labda utasoma mwenyewe kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12, anzia mstari wa 10 mpaka wa 11, utaandika pale. Utaona kabisa kwamba laana nyingine watoto wa Eli wanaleta laana kwenye familia. Wanaleta nini? Wanaleta laana kwa sababu walikuwa wana zile sadaka zinazotolewa na watu, walikuwa wanazichukua wanakula wewe wao, akati sio makuhani. Usiwe nini? Ndio maana hata juzi hapa nisema kwamba sadaka ni kitu moja hatari sana, kitu moja nini? Ndio maana leo unakuta watu wanatukana watoto watumishi wa Mungu. Mbona watumishi wa Mungu hawaeleweki, hawaeleweki? Wewe una sadaka yako huko, umeenda sema kwamba haya matatizo yote nayaweka kwenye sadaka, nayaweka kwenye tatizo. Alafu mtumishi naye hana hata pawa, amechukua ile sadaka. Yale matatizo wanakula tu kwenye familia, tayari inaleta shida kwa watoto. Inaleta nini?
Shida kwa watoto.
Inaleta nini?
Shida kwa watoto.
Inaleta nini? Mtu ni mlevi anasema nakataa roho ya ulevi, nakataa nini roho ya nini? Nakataa roho ya ulevi. Mungu anatoa hata na sadaka ulevi niachie. Ulevi kwa nini? Basi mchungaji anaichukua, avunje ile nguvu, anaichukua pale, anasema Mungu wa mbinguni mbariki sana huyu mtu, mbariki sana nini? Anaipeleka pale, wale wanakula na familia, wanakula na nini? Ushangaa watoto wote ni walevi. Wanasema hivi sasa huyu atakuwa mchungaji gani huyu sasa? Mbona watoto wake wako hivi na hivi na nini? Ni matatizo ya watu, ni matatizo ya nini? Ni matatizo ya nini? Ndio maana sadaka watu kiichukua hapa, unapangua ile nani, unamwambia ule baraka, alafu unapangua na haya maneno yote ya malipizi yasikupate, unasema nini? Yasikupate nini? Ndio maana Mungu wa mbinguni akasema hizi laana sio kawatesa. Ndio maana akateua baadhi ya watu wapokee hizo sadaka, wapokee nini? Wapokee nini? Ndio maana unakuta leo watumishi wa leo wengi tu unakuta labda ameanza tu kidogo, ameanza kula kula vile sadaka, unashangaa ameharibikiwa kabisa, amefanya nini? Amekula kitu ambacho bado alikuwa anafahamu nacho. Alikuwa nani? Wewe wiki nzima au mwezi mzima umeshika sadaka yako, unafanya nini?
Sadaka Unasemea.
Unaisemea, unafanya nini? Unafanya nini?
Unasemea.
Unataka ile tabia ifanye nini?
Iondoke.
Ndio ifanye nini?
Iondoke.
Unampelekea nani? Unampelekea nani? Mchungaji. Na mchungaji anafanya nini? Anakuombea. Anachukua nini?
Ile sadaka.
Anachukua ile sadaka. Anaenda kufanya nini?
Anaenda kununua mkate. Wanakula watoto, wanakula nini? Zile roho zinasema huyu babu tunashindwa kumuingia. Ngoja tushughulike kwa nani? Ngoja tushughulike kwa watoto. Ngoja tushughulike kwa mke. Ndio unakuta wanawake wengi sana wanakuwa vichwa vyao vinakuwa sio vizuri vizuri. Ngoja kafanye kazi mimi. Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia leo, sema nakataa, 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 nakataa. Sema fire. Bwana Yesu sana. Ndio maana natakiwa apatikane muombaji. Apatikane nini? Apatikane nini? Apatikane muombaji. Kama sio muombaji, sio nini? Yesu anachukua tu analamba tu anani? Subiria. Bwana Yesu sana. Acha yaani vitu mimi nakwambia ni si lazima mchungaji mmoja mpaka yuko Kisongo, yuko alikuwa hapo chini hapa nani? Hapa nani? Hapo chini hapo maeneo Sombetini alikuwa hapo. Kuna mmoja alikuwa anakataa nani? Alikuwa anasumbuliwa na roho za kupaka. Akawa anakataa, akawa anakataa, akawa anakataa, akawa anakataa hizo, anakataa hiyo roho. Sasa akapeleka sadaka. Mchungaji si akalala. Si akaenda kabaka. Kisongo akufungwa. Miaka 30. Hivi vitu sio vya, yani nataka kwamba sio vya kufanya navyo mchezo. Ndio maana ukamwona mtumishi wa Mungu unampelekea sadaka na kuombea, alafu baadaye anaendelea kusimama. Kama ana neema ya Mungu anaenda kwa anayumba. Ogopa sana. Ndio maana ile sadaka ile nani ile hela ambayo alipewa Yuda. Alipewa nani? Yuda. Kila mmoja alikataa. Yuda akaikataa. Aliporudisha makuhani wakaikataa. Walipokataa Yuda akaitupa. Alipoitupa akasema hii ni konde la damu. Yaani kila mmoja aliogopa kula. Wakasema sasa tufanye nini? Wakaenda kununua eneo la kuzikia watu. Wakaenda kununua nani uwanja wa makaburi wa kuzikia watu. Yaani kila mmoja ile hela alifanya. Sasa wewe ndio unaenda kichwa kichwa nani? Unaenda kichwa kichwa, sikilizia. Kama kufanyia. Kama mtu anaweza akachukua tu nguo ya kwako, akaenda akaisemea ubaya ubaya, unafanya nini? Unakupata. Unafanya nini? Unakupata. Sasa ndio iwe nani? Ndio iwe sadaka. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo ninajitenganisha na kila laana, na kila mateso, na kila uharibifu.
Sema kuanzia leo ninajitenganisha na kila laana, na kila mateso, na kila uharibifu. Sema fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema imewaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuna jamaa mmoja yuko hapa sana, yuko wapi? Yeye ni nabii, yeye ni nabii. Alienda mahali akavunja sijui madhabahu huko, afu akapewa mbuzi. Hapana. Akapewa mbuzi. Amefika nyumbani akaanza kuharisha na kutapika. Akaanza kuharisha nini? Akanipigia simu. Alinipigia simu mimi maana anasema bwana wewe una jicho sana nani? Mimi nikaangalia nikamwambia ni hizo kazi ulizo na nani kwenda kufanya huko. Akasema bwana kweli nimeenda kuvunja na nini, nimeenda na nini nini. Ndio nikamsaidia nikafanya nini? Nikamsaidia namna ya kutoka pale, namna ya kufanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yani nataka nikwambie kwamba unaona watu wengi walikuwa na matatizo ni maneno. Hebu sema tena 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 ni maneno. Sema kuanzia leo nimetangaza kila uchawi, kila uganga, sema hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Siku moja kuna mtu mmoja alikuja, alichukua hela, alichukua nini? Hela. Alikuwa mambo kama yaani ni mshirikina, yuko lengi tu ya juu. Akaichukua ile hela, wakaenda nayo mpaka huko kuzimu. Wakafanya nayo maibada ya mashetani. Maibada nini? Ya mashetani, alafu wakamtuma ailete kwangu. Ailete nini?
Kwako.
Ailete kwangu. Sasa yeye alichokuwa amekipanga anishtukize. Afanya nini?
Akushtukize.
Alichokuwa amekipanga. Sasa kwa bahati mbaya alipofika hapo na nini hapo maeneo ya nani hapo maeneo ya sokoni hapo akapotea. Kila akienda hivi wapi? Kila akienda hivi wapi? Kila akienda hivi wapi? Nikabidi anipigie simu. Nipigie Anipigie simu.
Simu.
Ndio nikamwelekeza nikamwambia njoo hivi pita hivi pita hivi.
Nilipomwambia tu hivi, nilipomruhusu kweli akafika paka hapa akanikuta. Alipofika hapa Mungu wa mbinguni akanipa kitu cha kusema naye. Nikasema Mungu ameniambia hapa bwana kwamba aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali azifichaye atafanya nini? Ataangamia. Atafanya nini?
Tanzania.
Ataangamia. Hapa basi nikaongea, nikamshauri, akasema mtumishi na nini nimekuja na sadaka. Nikamwambia usipokee hiyo sadaka. Sema nini? Nikamwambia nenda kaweke pale madhabahuni. Weke nini?
Madhabahuni.
Weke nini?
Madhabahuni.
Basi akaja na akaweka ile sadaka yake pale madhabahuni. Alipoweka madhabahuni nikamwombea, nikafanya nini?
Ukamwombea.
Nikafanya nini?
Ukamwombea.
Nikamwombea. Basi akatokea tu mambo mengi mengi, akafanya nini?
Kaondoka.
Akaondoka. Na mimi Mungu akaniambia hii sadaka usifanye nini? Usile. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yani watumishi wa Mungu ndio maana wanatakiwa yani kama anategemea maombi ya watu, wewe unaona utakuwa na shida. Lakini kama mtumishi wa Mungu ni lazima ujifunge mkanda. Ujifunge.
Mkanda.
Ujifunge nini?
Mkanda.
Ujifunge nini?
Mkanda.
Nataka nikwambie kwamba shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ile sadaka ambayo ilikuwa imetamkiwa namna ile kwamba nataka tu niichukue tu, nifanye nikishaichukua tu ile nani ule ufahamu wa kimungu wote unaondoka. Wote wanafanya nini?
Naondoka.
Ndio unaweza kuona mchungaji ndani mpaka anasema mbona hata watu hawamhurumii, hata viatu vimechanika. Unashangaa alivaa suti imepauka kweli kweli. Unaweza kujiuliza hivi inakuwaje? Alikula vitu vingine bila maarifa. Bila nini?
Maarifa.
Bila nini?
Maarifa.
Bila nini?
Maarifa.
Wewe usifikiri watu wote wanaokuletea zawadi wanakupenda. Ndio maana ukifuatilia wengi sana kwenye hizi harusi hizi wamepokea zile zawadi wakajifanya wanatamaa na yeye na mume wake wakazila tu kichwa kichwa hivi. Hiyo ndoa haidumu. Hiyo ndoa haifanye nini?
Haidumu.
Haifanye nini?
Haidumu.
Inasambaratika sio muda mrefu. Mwingine anabeba anasema hii akiifungua tu hivi amuone mume wake na nini kituko. Mwingine ametweka ile zawadi asipate uzao. Wewe fuatilia sana hata kuzaa inakuwa katabu, inakuwa katabu kweli kweli. Lakini mtu amepata, amefanyika harusi, zimeletwa zile zawadi, amemuita mtumishi wa Mungu, amevunja zile nguvu, zile nani zile nguvu zikavunjwa vunjwa zikasambaratisha. Nataka kuambia kwamba hata ile nyumba inakuwa nini? Inakuwa ina samani. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe ile kichwa kichwa tuna matama yako. Ndio maana kuna wengine walifunga ndoa wako Tanga kule. Wakasema tumekusanya hivi vitu vyote, tunataka kwanza mchungaji utamke neno. Mpaka leo ile ndoa inaendelea, wana miaka saizi 5 na wana watoto wawili. Mpaka leo mpaka leo.
Amen.
Lakini ile kichwa kichwa nini?
Kichwa kichwa.
Kuna anaweza kujitokeza pale jirani, mwenzako amesotea miaka mingapi hajapata, hajafanya ule wivu tu ule nini. Sasa mshangao umepata mume, hujakaa sawa, una mtoto, wewe unafikiri anafurahi? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo inakuja inaleta nini? Shida. Kwa hiyo laana ni maneno. Hebu sema ni maneno ambayo hayo maneno yanasimama mpaka apatikane mtu wa kufanya nini?
Maneno.
Wa kuyapangua. Hebu sema leo ninapangua kwa damu ya Yesu Kristo hai. Kwa hiyo hivi leo hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe, hata kama unanifuatia kwa YouTube, kwa Facebook, anza kuangalia, kuchungulia kwenye familia yetu tuna tatizo gani? Kwenye uchumi tuko vizuri? Je, kwenye kuolewa tuko vizuri? Kwenye kuoa tuko vizuri? Kielimu tuko vizuri? Kwenye kumpenda Mungu tuko vizuri? Unaanza kuangalia, je, tunaishi miaka mingi? Je, tunaishi maisha marefu? Unaanza kufanya nini? Unaanza kuangalia. Nataka nikwambie kwamba ziko laana za kufa kwenye familia moja, mnakufa watu 10 kwa siku moja. Hiyo ni laana yenyewe inakuwa imesimama, lakini hakuna mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu yani awaache mkue tofauti tofauti, alafu awakusanye aje awaangamize pamoja. Hebu sema hiyo laana mimi naikataa kwa jina la Yesu. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema fire. Wameweka utaratibu kwamba kila baada ya mwaka mtoe sadaka. Mmegoma kutoa sadaka, wanasema ipo siku. Wanasababisha katatizo kadogo tu, mnajikusanya, mnajikusanya kama nyumbu kwenye gari pale, mnakwenda. Mnafanya nini? Mnakwenda, mnaenda mnaishia kikapu. Mnaenda mnaishia wapi? Mnaenda mnaishia wapi? Kwa hiyo ni laana. Kwa hiyo wakati mwingine yani ujijue kwamba wewe unatembea kama mtu ambaye ni mwanajeshi ambaye umeshafanya maangamizi kule, na wewe unawindwa. Na wewe unafanya nini? Na unafanya nini? Na wewe unafanya nini? Hebu sema tena, sitakufa mimi kifo cha ajabu ajabu hapa.
Sitakufa mimi kifo cha ajabu ajabu.
Sema sitakufa kifo cha ajabu ajabu hapa. Sema nakataa hiyo laana ya kuchukua watu wawili kwa wakati mmoja. Sema naikataa. Sema naikataa.
Kataa ya kuchukua watoto wa shule, sema naikataa, sema naikataa, sema ivunjike vunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema navunja vunja hiyo laana yote kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo laana imesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Mfano mwingine tena kwenye Biblia, ukiangalia kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 3 ukaanzia ule mstari wa 22 utakuta bwana mmoja alikuwa anaitwa Yoabu, alafu na mfalme Daudi. Wafalme wa pili sura ya 3. Wewe andika tu, mimi nakuelezea nani, utasoma huko nyumbani. Utasoma huko, utasoma tu huko nyumbani. Kwa hiyo ikafika mahali Abneri akawa amepatana na Daudi. Walikuwa ni maasimu kweli. Abneri alikuwa ni upande wa Sauli, alafu Yoabu alikuwa upande wa Daudi. Sasa Abneri akaona nani jamaa amekufa, Sauli amekufa, ikabidi aende kujisalimisha kwa Daudi. Wakapatana, mambo yakaisha. Mambo yakafanya nini? Akasema ngoja nikawalete na watu wengine waliosalia, nikawalete waje na wenyewe ili tuwe upande wako. Yoabu anarudi anaambia Abneri alikuwa hapa, akasikiliza, mmemwacha kwa sababu gani? Akasema hivi, wameshaongea na mfalme. Akasema nendeni mkamuite. Abneri kweli akaitwa. Sasa ilikuwa ni amani, hamna shida. Akaenda amefika pale akamwambia, hebu palikuwa pana watoto, akasema hebu njoo tutete kidogo, njoo tuzungumze. Njoo tufanye. Wamesogea tu pembeni, jamaa akachukua mkuki, akamchoma mkuki wa tumbo ukatokea upande wa pili, akafa pale pale. Daudi anapata zile habari, Daudi anaanza kulia, wako nani sana wali, wako wapi? Kumbe kuna watu wanamfuatilia tu, wasikia maneno wakati anasema pale. Ndani ya miaka 3. Jamaa ameenda kwenda kule akawapata wafanyakazi amewarudisha. Ile amerudi tu, wakasema mfalme, yule jamaa ulimwambia asitoke pale, ametoka. Akasema ametoka, haya njoo. Akamuita. Kwa bwana, si uliambiwa usitoke? Akasema nilienda kutafuta wafanyakazi, lakini kiapo akisemi hivyo, nani Benaya mchukue mkuki wa tumbo. Huyo ni mwambie, hebu sema tena laana. Yaani nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu wa kiroho ziko mahakama. Hebu sema tena mahakama. Yaani unapandishwa kizimbani hivi, ndio maana wakati mwingine unaweza wewe ukasema tu ni ndoto tu hivi. Yaani kumbe ndio ulikuwa unashtakiwa kweli. Unasema nini? Na wakati mwingine siku siku na wakati mwingine mfungwa ametoroka mahakamani. Ndio maana nasema hivi, yaani mchungaji, yaani nimeota mtu alikuwa ananifukuza, alikuwa ananifukuza mpaka ulikuwa umemtoroka polisi, umemtoroka askari magereza kule. Ndio maana leo mmoja ananiambia, yaani mchungaji, nimefukuzwa na chui kweli, kuna fukuzwa nini? Umefukuzwa na nini? Yaani ni uchawi wa hali ya juu, unataka upalue palue, yaani umpalue palue kila kitu. Hebu sema Bwana Yesu, hiyo laana iliyosimamishwa na baba na mama naikataa, niliyojisimamishia mimi mwenyewe naikataa. Hiyo laana ya watumishi naikataa, naikataa, naikataa. Maneno mabaya yanenenwa juu ya nyumba yangu, ananilaani, ananilaani, anazunguka kwenye madhabahu, anatoa na sadaka, anasema lazima kila kitu chake kiharibike, kiharibike, kiharibike. Leo natangaza, ninafuta, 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 najitenganisha na hiyo laana, najitenganisha laana yote iwe watumishi wa kipepo, tunaijitenganisha nayo, tunaikataa kwa damu ya Yesu. Leo najitenganisha na kila laana zote, najitenganisha nazo, nazikataa kwa damu ya Yesu. Sema nazikataa kwa damu ya Yesu, nazikataa kwa damu ya Yesu. Sema nazikataa kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema haitasimama tena. Sema tena haitasimama tena. Sema hiyo laana imefutika. Sema imefutika, imefutika. Sema mimi niko salama. Sema tena mimi niko salama. Sema hiyo laana naiharibu. Sema naiharibu. Sema naiharibu. Sema naiharibu. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Bwana Yesu sana. Ukienda ile 32, 30, 30, hebu hapo tuangalie 30, nataka tumalizie hapo tukamwombe Mungu. Hebu soma 32. Ila wewe unayeandika hapo utasoma mpaka 46, utasoma tu vizuri. Ziko habari zile. Hiyo hiyo tunaendelea hapo hapo. Kuna visa vyote vimeunganishwa hapa, ilikuwa ni hukumu.
Ya watu wote waliokuwa wamehukumiwa. Ndio inaelezea tokea mwanzo. Hata kuna jamaa mmoja hivi alikwenda kwa Selemani kwa hekima tu, akawa anaomba na nani? Alikuwa anaomba ampe jambo fulani. Akasema sasa bwana, kama umetaka hii, umetaka nani hiki, si na ufalme utataka. Akasema nenda kamuue. Nenda kamfanye. Nenda kamfanye. Kwa hiyo uangalie vitu vya kuomba. Uangalie ni vitu vya nini? Yaani kuna maombi mengine unaona kwamba huyu jamaa anataka hii nafasi. Anataka nini? Sasa alichokifanya akamuondoa mapema, akamuondoa nini? Akamuondoa nini?
Mapema.
Akamuondoa nani? Akamuondoa. Wewe unaona tu mtu anakuwa na kelele kwako, kumpelekea mume wako nani? Nani bafuni, kumpelekea maji bafuni. Kumpelekea nini? Kumpelekea maji bafuni. Yaani muda kile muda ndio anataka mjulie julie hali. Anataka mjulie nini? Anataka kumjulia julia hali. Anasema hivi tu ni nani, ni shemeji tu. Anasema tu ni shemeji tu. Anapenda kumjulia julia hali. Dada wewe kaa tu, ngoja mimi nipeleke. Ngoja nifanye. Ngoja nipeleke. Nani kidogo? Nataka amesema dada wewe kaa tu, ngoja nimnawishi. Ngoja nifanye nini? Anasema ngoja nifanye nini? Ngoja tu nani, ngoja tu ni nani nimnawishi. Anakuja sema na nikaa tu dada, ngoja nani, ngoja nimvue koti. Ngoja nimvue nini? Nimvue nini? Nani koti, hata na viatu unakuta nani shemeji, viatu vina vumbi kweli kweli, viatu na nini? Vina vumbi. Umetembea na mguu nini shemeji? Anaanza kuvitafuta. Ndio. Sasa Sulemani alimuoa akasema, "Wewe bwana, ewe bwana, mchukue huyo jamaa. Anataka na ufalme huyo jamaa." Akaenda akafa. Ndio kwa hekima akasema, bwana ni kwamba tu nielewe tu vizuri na lengo tu bwana nzuri. Jambo nataka niseme na wewe bwana. Akamwambia, bwana sema tu hamna shida. Sema tu. Wewe soma tu hapo mwanzo, wewe kuanzia mstari wa 3. Wewe soma tu taratibu, wewe umetulia. Kuna watu kama watatu wanne wamekufa hapa hapa mpaka kufika 46. Lakini yote ilikuwa ni laana, ndio ilikuwa inatafutwa mtu sasa wa kutimiza na wa kutimiza kile kifungo, wa kutimiza nini? Wa kutimiza nini? Na kile kifungo. Yaani wewe kama umeshtakiwa, kama umefanya nini? Umeshtakiwa. Yuko mtu ambaye ameandaliwa atakayesimama na kupekua pale, kupekua, kupekua, anasema huyu hataki kuwa na nyumba, hataki kuwa na, alafu yeye ndo anaisimamia sasa usio na nyumba. Anafanya nini? Anakuwekea na vikosi ili usiwe na nini? Usiwe na nini, usiwe na nani, usiwe nyumba. Anakuwekea vikosi. Hebu sema kuanzia leo, sema namuangamiza. Sema namkatilia mbali. Sema nateketeza. Sema waka moto, niachie kwa jina la Yesu. Sema tunaolewa na tunafunga ndoa na tunakaa kwa siku zote. Sema mimi hapa tunaanzisha kitu na kinadumu na kinakuwa msaada kwa jina la Yesu Kristo. Sema naanzisha kinadumu, kinadumu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo laana ya kudharauliwa na wadogo na wadada, sema leo naikataa. Sema naikataa. Kuanzia leo hutanitukana tena. Ukifungua hicho kinywa chako, hasira ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Sema mwisho kudharauliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo laana ya kuanza upya kila siku naikataa kwa jina. Ni vitu ambavyo vinasikitika. Umeanza kamtaji, umeanza kuku, zinaisha zote, unaanza upya. Zinaanza upya. Hana. Maana anasema kwamba kila utakacho nani, shika kwa mkono wako hivi, kimeshabarikiwa. Kimeshafanya? Kimeshafanya nini? Kimeshabarikiwa. Ndio maana nataka nikwambie kwamba Yesu akayabariki yale maji yakawa divai njema kuliko ambayo ilikuwa imechemshwa. Kwa hiyo sisi ile neema ndio iko kwetu. Ndio maana nasema vinywa vyetu sisi vinaomba, nasema na mtu atakula matunda ya kinywa chake. Ya nini? Ya nini? Yaani usema kwenye kinywa hichi kuna matunda, sema tena kuna matunda. Lakini laana ikiona hapo unalaani, unasema hiki biashara hiki na nini na nini, hiki biashara gani hiki na nini na nini, kinakufa. Unafikiri unasema hivi ni akili yangu kweli? Hivi ni akili yangu? Ngoja, unajifunga tena unasema naanza. Naanza. Unaenda pale unakusanya vitu na unashona hivi mpaka watu wakwambia hongera mwaya. Hongera mwaya. Hongera mwaya. Hongera. Anakuja pale wakati mwingine anatumwa tuna laana, anatumwa anasema anakuja mtu anasema nani, weka kuku wawili hapa. Unaweka. Unafanya?
Weka na mchele, unaweka na kidumu cha mafuta, weka, unaweka hela, nakuletea baadaye. Hela kwa nini? Baadaye anaenda pale nyumbani anakaa, alafu bado ameshinda na njaa. Una shida ya laana, yaani kitu hapo unaogopa ukila utapata hasara,
Hasara.
utapata nini?
Hasara.
Lakini anakuja mtu mwingine weka kuku wawili, weka na kidumu cha weka na kilo 5
Wawili. Mafuta. Mchele.
za mchele, anajua mkaa wewe hauna. Hapo ondoka, anaenda nyumbani kwake, anakula mpaka anamaliza.
Anaondoka.
Mpaka anafanya nini? Hela yangu anasema nitakupa tu, nitakupa tu, nitakupa tu, nitakupa. Inazama. Ila wewe umejibana hata kula, yani wakati mwingine nani kama kuna ndugu zangu wanatokea mahali sehemu fulani unakuta yani mtu anajibana tu, yani hata anafululiza tu mangalalumu piga siku anapiga tu mangalalumu anapiga tu. Ile sija kupata sasa, sija kupata.
Hasara.
Sasa kupata.
Hasara.
Mimi wakati mmoja tulikuwa tunafanya biashara. Akaja kwa bwana, hivi bwana hii ilikuwa kama 2000, akasema unakula chakula cha akasema nakula bwana nani chakula bwana nani cha 1500. Kipindi hicho ilikuwa nani 2000 kama na tisa tisa, ilikuwa ni kama chakula kinakwenda kama cha 5000. Chakula kizuri kabisa. Sasa wewe mbona unakula chakula nani nani mimi nakula chakula cha 600, chakula cha nani? Akasema nikapia sasa chakula cha 600 chakula gani? Akasema twende twende kupeleke. Tukatoka naye bwana pale, tukaenda bwana Kilombero. Tulipoingia pale Kilombero tukaanza kuambambana ukuta, yani kama tunaporomoka bondeni kule. Nikasema tukaenda. Bwana ndio akasema bwana ndo hapa bwana. Yaani ameridhika kabisa. Ukaletwa mchele mmoja ni kama chenga kama ni.
Chenga.
Sasa ngoja basi nionje. Yaani jamani ameridhika, lakini nasema hivi nimekula. Yaani sijui ni mchele ule wa moshi au una talasa. Lakini mfano nini?
Ameridhika.
Kesho yake tena akanipitia akamwambia mimi siendi. Mimi sifanyi nini?
Siendi.
Mimi sifanyi nini?
Siendi.
Sasa laana ndio shida yako. Yaani wewe utajibana, wewe utajizuia, ila anakuja kuchukua mtu mwingine kiurahisi. Unachukua nini? Hebu sema leo nakataa kwa jina la Yesu. Sema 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 niachie. Sema tena niachie. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitafanya kazi, nitakula vizuri. Sema nitakula vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitajibana bana kwa jina la Yesu Kristo. Na sitatapeliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na sitaishiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nalindwa na Bwana. Sema nalindwa na Bwana. Sema nalindwa na Bwana. Sema fire. Bwana sana. Wewe unabakia yani laana katika unaweza kukuta unabakiwa na jina. Unabakiwa na wewe anasema tu mume wangu ni nani mume wangu, alafu unaishi maisha ya shida kweli kweli. Unaishi maisha nini? Alafu mwenzako kwa hata jiti sema mume wangu aishi nini? Aishi nini? Lakini bahasha zote zinakwenda kule. Wewe laana tu umebakiwa na jina, umebakiwa na nini? Bwana Yesu sana. Umebakiwa na nini?
Jina.
Umebakiwa na nini?
Jina.
Na jina. Lakini mwenzako hana nini?
Hana hata jina.
Hana hata hilo jina. Hana nini?
Hana jina.
Na akionekana baba labda ni masaa mawili tu. Unasema, lakini wewe mtalala pale mpaka asubuhi. Mpaka nini?
Asubuhi.
Asubuhi pale. Lakini unashangaa huna kitu. Hata nani baba kiberiti tu. Sasa hata baba kiberiti unaniomba mimi, hata kiberiti. Lakini mwingine nani kuja huko na kiberiti, anakuja na bunda.
Yesu wangu. Nihurumie.
Hebu sema Bwana Yesu, hiyo laana naikataa kwa jina, naikataa kwa jina. Sema naikataa kwa jina Yesu. Sema sitabakiwa na jina. Sema nitakuwa na original. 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 Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi, sema huu mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kubakiwa tuna jina.
Sema nakataa kubakiwa na jina. Sema nitakuwa na mume original, nitakuwa na watoto original kwa jina la Yesu. Sema hatutakufa kwenye laana ya kishetani kwa jina la Yesu. Sema laana kwenye ardhi toka. Laana kwenye biashara yangu toka. Laana kwenye ndoa toka. Hiyo laana ya kufa mapema toka. Hiyo laana ya kufa mwilini kule toka. Hiyo laana ya figo kuharibika, sema toka. Sema toka. Sema toka. Hiyo laana ya kuanza upya kila siku naikataa. Naikataa. Sema niachie. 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 Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimechoka mimi kutembea kwenye laana, kwenye maisha ya utumwa. Sema ninaangamiza hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninaangamiza hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mzuri sana. Kwa unakuta wewe labda una watoto wa kwako na watoto wa nini? Laana labda inatembea kwenye familia, wote wanaachika wanazaazaa bila utaratibu, alafu wote wanakurundikia wewe, wanakufanya nini? Alafu baadaye anaanza kulalamika nini? Kwamba nani mtoto wangu hujamsomesha, hujafanya nini?
Hujamsomesha.
Hujafanya nini?
Hujamsomesha.
Hujamsomesha. Lawama yote na kuangukia wewe. Labda wengine wanakufa mapema, wanakufa nini? Wanakufa mapema. Lakini hamna mpango wa Mungu, yaani mtu alete watoto alafu awajibishwe mtu mwingine. Hamna. Mimi nakwambia hamna. Mungu ndio utaratibu. Mungu ndio nini? Hivyo unaona ni sawa kweli? Mtu wa nani Mungu amweke nani azae watoto 10, azae nini? Alafu azae bila nani ule mfululizo. Nini? Alafu anakufa. Anafanya nini? Anafanya nini? Anakufa. Yaani amezaa mfululizo, anafanya nini?
Mapema mapema.
Yaani mapema mapema, mwaka. Mwaka ameachia, mwaka ameachia, mwaka ameachia, mwaka amefanya nini?
Tano.
Ameachia. Alafu anafanya nini?
Amekufa.
Ndio.
Unapewa wa kwako.
Ndio. Sasa hapo unakuta ndio umepanga, unakuta unafanya nini?
Umepangisha.
Yaani ukiweka chakula hamna mahali hata pa inabidi mweke kwanza makochi pembeni, mweke nini?
Kwenye kitanda.
Kwenye kitanda. Alafu ndo anatandika kitu hapo, ndo anazunguka kile chakula. Anazunguka nini? Anazunguka nini?
Kile chakula.
Ndio anazunguka kile chakula. Alafu na wewe wakati mwingine, yaani shetani akiamua kutesa, na unaona uchumi wako sio mzuri. Uchumi wako sio nini?
Sio mzuri.
Kwa sasa unakuta unapambana, unalalamika kila siku. Sasa unapolalamika, wenyewe kule wanaandika tu, amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi, amesema sasa watoto sijui itakuwaje, yani nateseka mimi namna hivi, sijui itakuwaje hivi, anasema wenyewe kule wanabadilisha. Anasema hivi kama anasema sana nateseka, na yeye hao hawaje wateseke hivi hivi. Wanaandika, wanaandika, wanaandika. Yaani shetani ni wa kubadilisha, ndio maana anaitwa mshtaki wa uongo. Mshtaki wa nini? Ndio maana kwa shetani amnaga kumaliza nani, amnaga kumaliza nani kesi, amnaga kumaliza au amnaga kumaliza adhabu. Ndio maana wachawi wanapataga tabu sana. Wanapataga nini? Wanapataga tabu. Yaani akikosea anaambia bwana ukalete mtoto wako, ukalete Mtoto wako.
mtoto wako.
Basi anapeleka yule mtoto. Akipeleka mtoto ilo amekula tu amemaliza, wanamsingizia tena. Msingizia. Wanaambia kasababisha ajali ya aisi. Kasababisha nini? Sasa na unakuta kule kwenye ile aisi labda ndio wamekaa watu kama wewe mwenye ufahamu. Kila kijaribu hivi anashindwa. Kila kijaribu hivi anashindwa. Anaambia ehe, umechelewesha, walikuwa watu watano, basi watakuwa 10. Watakuwa nini? Wamekwenda kwenda, wamekwenda kwenda, akiwa nani msumbufu sana, ndio wanaanza kumpiga magonjwa, yani unakuta yani mwili mzima anaumwa. Mwili mzima, yani katika watu ambao wanakufa vifo ambavyo ni vya tabu ni wachawi.
Kweli kabisa.
Yaani unaweza kukuta anaanza kuoza miguuni, anaanza kuoza nini? Anaanza kuoza nini? Au wakati mwingine anaanza kuoza vitu vya ndani, anaanza kuoza vitu vya nini? Mpaka vinaoza vyote ndio anafanya nini? Anakufa. Anafanya nini? Anafanya nini?
Anakufa.
Anafanya nini? Lakini Mungu wa mbinguni ndio maana akasema wewe hapa hautakufa bali utafanya nini? Utalala. Utafanya nini?
Utalala.
Utafanya nini?
Alala.
Sio wewe wakati nani wakati wa kufa, yaani unateseka mpaka wakati mwingine unaweza ukamkosea hata Mungu, yaani unalaani. Unafanya nini? Unafanya nini? Maana yale maumivu unayosikia.
Hata wakati nani, wakati ule unaumwa, unasema hebu nikalie kwenye tumbo hapo, hebu nikalie hapo. Naona kama kitanda kinanyanyuka, naona kama kitanda kinafanya nini?
Yesu atusaidie.
Wewe watu wanateseka. Na nini? Nakwambia nikalie wapi?
Tumbo.
Mungu, njoo, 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 njoo. Sasa shika kitanda, shika kitanda, shika, shika. Shika. Ule shika. Hapa sasa. Hapa bwana kinazunguka. Kinafanya nini? Kinafanya nini? Sasa nikwambia kwamba Mungu wa mbinguni hawezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. Hawezi kuruhusu vitu nani vitu vya nani vitu nani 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 vitu vya namna hiyo. Lakini kwa nini vinatokea vitu vya namna hiyo? Ndio haya maagano ya waganga, haya maagano mtu umeingia kwenye mfumo wa kichawi, mtu umeingia kwenye habari ya matambiko, ndio unajiingiza kwenye laana ambazo zitakutesa katika kuondoka kwako. Maana wale watu uliowafanyia ubaya, ukienda hivi unawakuta kule, unafanya nini? Ndio kinachowafanya wanakufa kifo cha taabu. Maana wakienda wanasema, wewe si ulizania utakuja, njoo tukukomeshe. Sasa mtu anafikiria, anasema basi bora nibaki baki tena huku. Ngoja nibaki baki huku huku. Mpaka sasa vitu vyote vinakataa, anakwenda kule. Akienda kule anaanza mateso kabla hajaenda kwenye ziwa la moto tena. Ndio maana nataka nikwambie kwamba tamani sana siku zote ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Endelea kukatayo madhara, endelea kukatayo matatizo. Usitamani kwenda kwa mganga kwenye maisha yako. Kama unaenda kwa mganga, mwambie Mungu nisamee sana, nisamee sana, kuanzia leo yani sitarudi kule tena. Sitarudi nini?
Kule tena.
Sitarudi nini?
Kule tena.
Kule tena. Wewe umeenda kule kwa waganga, wakakupa moyo wa mtu, wakakupa nini?
Moyo
Wakakupa nini? Wakakupa. Sasa wewe na moyo nani, moyo wa mtu ndio umebeba. Labda kaufukie pale ndani, kaufukie nini? Na unabeba, na unatindua ndi unafukia moyo wa mtu. Unafukia nini?
moyo wa mtu.
Ndio maana kwenye uchaguzi watu wanaanza kushughulika na rubino hapo. Nataka mkono, nataka mguu, nataka mguu. Kwenye ulimwengu na mambo. Sasa ile laana, ile mtu amekatwa mkono wake, yale maneno anayetamka, ile damu inayomwagika pale inakuja kuleta shida. Ndio maana Mungu anamwambia nani, anamwambia Kaini, anasema mbona damu ya mwenzako inanilia kutoka kwenye ardhi, na ardhi yenyewe inakataa, anasema mimi sitaki damu yenye hatia. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunateseka leo, yako maagano ambayo yanatutesa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Yoabu alipomuua mwenzake, naye hapa nani Selemani anafungua anasema Yoabu naye atauawa kwa nani? Kwa mkuki. Atauawa kwa nini? Kwa mkuki. Alipofungua vile Yoabu alipoona kimefunguliwa ile hukumu yake, Yoabu akakimbia, akakimbilia kwenye madhabahu. Alipokimbilia kwenye madhabahu, Benaya akamwambia njoo huku, akagoma. Njoo huku, akagoma. Akarudi kwa Selemani. Akamwambia amekimbilia kwenye madhabahu, na yule bwana amekimbilia kwenye madhabahu, amesema atafia pale pale kwenye madhabahu. Akasema amesema atafia pale kwenye madhabahu, basi mtendee kama vile ulivyosema. Ndio mtu wa kwanza kwenda kupigwa mkuki kwenye madhabahu ya Mungu, akapigwa mkuki. Yaani nataka nikwambie, laana hauwezi kuikwepa kama huna maarifa vizuri ya kuipangua. Na kufanya nini? Ndio maana nataka nikwambie kwamba hata sasa hapo unaweza kushangaa kwamba mwenzako amekutana mpaka amechukua tupo chake amemwacha, lakini mwingine mpaka anamkata mkono. Amechukua tu pochi. Ameondoka. Lakini mwingine mpaka amkate mkono kwanza. Yaani pale pale wanaanza kuambia kwamba huyu ana deni la damu. Ana deni la nini? Wewe bila patikana mtu akufanya nini? Akulipiza. Sema hivi, sasa tumwache tu hivi, ngoja tumpige ngeo kidogo. Mpige nini? Umeshangaa kansa. Alafu unaondoka. Ndio maana neno la Mungu linasema auhai kwa upanga. Upanga tufanye nini? Ndio maana yale mnayotaka mfanyiwe, basi yale mnayotaka yatokee kwako, basi wafanyie watu hivyo hivyo hivyo. Wafanyie nini? Wafanyie nini? Ukiwa na wivu, ukiwa na nini? Usiokuwa na maendeleo, utakufanya utakuwa maskini. Bwana Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mbona unaomba zako zibarikiwe? Bwana Yesu sana. Ndio maana Mungu anaturuhusu tushughulike na adui. Hebu sema tena adui.
Adui.
Sema tena adui.
Adui.
Anasema nimekutupa katikati ya mbwa mwitu wakali. Angalia jinsi utakapotoka katikati ya mbwa mwitu wakali.
Wakali.
Wamekutupa katikati ya laana, kwenye laana za nini? Kwenye familia. Nataka nikwambie kwamba hapo ukija kufuatilia kwamba ni wachache sana ambao hawakwenda kwa waganga. Babu zako huko. Lakini wengi hata kama walisema kinga. Walisema nini? Sasa kinga inatakiwa uilipie.
Nimefanya nini? Nimekutana na mama mmoja ameteseka miaka mingi, anateseka, anatokwa na damu. Anaenda pale Matumelo, analazwa, wanamuongezea damu, wanaongezea nini? Wanamuongezea. Anakuja kuleta hapa namuombea. Mapepo yanapiga kelele. Yanasema kwamba wakati ni mdogo alikuwa anaumwa, baba yake akakosa kitu cha kulipa. Tukaingia agano watu watatu kwamba kila baada ya mwaka watakuwa wanaleta mbuzi, alafu tunawapa mashetani damu. Sasa wamekwenda, baba ameleta leta, sasa amekufa, na yeye huyu ndio alikuwa amerisishwa kwamba atafanya hiyo kazi, atakuwa analipa hilo deni kila mwaka, mbuzi mmoja hamna shida, kila mwaka mbuzi mmoja hamna shida. Anasema sasa huyu ameacha. Sasa alivyoacha, ndio maana tunaitaka damu yake, ikijaajaa tunachukua. Yaani sisi hatuna ni kwa mwaka tu, ni kwa mwaka, ni kwa mwaka tu. Ikijaajaa tunachukua, ikijaajaa tunachukua. Nikapambana naye pale, nikamwombea yule mama watu, akapona pale pale, akawa happy kutokea pale. Unajua kuna vitu vingine vinakera, kuna vitu vingine vinafanya nini? Vinafanya nini? Kuna vitu vinakera. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba huyu ni nani? Huyu nani ameteseka namna hiyo. Ziko roho ambazo zinatesa kwenye familia, yani zina uhalali. Hebu sema tena, zina uhalali. Kupambana siku zote na kitu chenye uhalali, usifikiri ni jambo lepesi. Nataka nikwambie kwamba kitu chenye uhalali kinang'ang'ania, kinafanya nini?
Kinang'ang'ania.
Kinafanya nini? Sasa leo hapa kila mmoja hapa tujue kwamba tunaenda kupambana na kitu chenye uhalali.
Kinang'ang'ania.
Nenda mbele za Mungu, nenda omba toba hapa. Mwambie yuko babu, yuko nani amesimamisha hii laana sio ya kufa kufa mapema, hii laana ya kuwa maskini, hii laana hata nani, yani nataka nikwambie kwamba hata rais hata hakuoni. Hata ufanye nini? Unasema unafikiri wote leo wateua kwa leo unafikiri alikuwa anawafahamu? Ila wameonekana katika ulimwengu wa kiroho. Wameonekana katika ulimwengu wa nini? Wameonekana katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Hebu sema nitaonekana.
Nitaonekana.
Sema yako kama una wasiwasi. Nataka mtu asiyokuwa na wasiwasi aseme kabisa kwamba mimi nitaonekana. Laana ya kutokuonekana, sema leo imevunjika. Sema leo imevunjika. Sema leo imevunjika. Hiyo laana ya kutokuthaminika imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema imevunjika, imevunjika, imevunjika. Sema imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Na leo ukapokea heshima kwa jina la Yesu Kristo. Ukapokea heshima kwa jina la Yesu Kristo. Yule baba yule akuchukule kama mke, asikuchukule kama mfanyakazi. Asikuchukule kama nini?
Mfanya kazi.
Asikuchukule kama nini?
Mfanya kazi.
Mfanyakazi ukuta nani anapelekwa tu kama kwa amri kidogo. Kwa nini?
Kwa amri amri.
Kwa nani? Kwa nini?
Kwa amri amri.
Na kwa nani, kwa amri, lakini nani? Kwa nini anaweza akaja mtu akamwambia mfanyakazi, nani mke wangu niandalie maji? Anasema hebu pelekee maji. Hamna neno lolote, yani bila kuweka cheo. Unajua mke ni nini?
Cheo.
Cheo. Mama ni nini? Ni cheo. Ndio maana utakuta wengi hapa hawafahamiki majina, ila wanafahamika kwa vyeo. Kwa nini?
Kwa vyeo.
Ndio maana hata leo ukitaka umtaje rais wako, umtaje nini?
Rais.
Unaanza dokta, mheshimiwa rais, alafu tunakuja Samia Suluhu Hassan, vitu kama sita, vitu kama nini? Lakini ukikosa heshima pale unaambiwa wewe kaweke maji. Yaani umevuliwa vyo vyote. Wewe kaweke maji. No. Maji tayari. Maji
Tayari.
Hivi nyinyi huko jikoni mnafanya fanya nini? Mnafanya fanya nini? Lakini takiwa aje aseme mama watoto.
Mimi nataka hiyo heshima.
Pokea hiyo heshima kwa jina la Yesu Kristo. Ukaweze kutambulika naye kama mke kwa jina la Yesu Kristo. Tamka neema ya Mungu ikawe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea kufanikiwa. Bwana Yesu sana.
Amina.
Hebu sema hiyo laana ya kudharaulika, sema ife kwa jina la Yesu Kristo. Sema ife, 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 ife. Sema ife, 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 ife. Sema ife, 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 ife. Sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukiwafuatilia leo unakuta wanawake wengi tu hata simu ikiita tu Kabla yaani bado hajaenda kuifikia, lazima mapigo ya moyo yabadilike. Mapigo ya moyo yafanye nini?
Yabadilike.
Mapigo ya moyo yafanye nini? Anaweza kufikiria sio ni kugombezwa, sio kutakuwa kuna nani, ndio anakuta ni jambo la kawaida. Anaanza kuwa na wasiwasi kwanza. Lakini badala ya kufikiria halo hani, anaanza kufikiria hapa sio kitu gani kitatokea. Unasikia upo nyumbani. Anasema nani nipo nani nipo ah unaona, sawa kabisa. Unauliza unafanya nini? Anasema nilikuwa na nini, nilikuwa kwenye kuku. Hebu uliza jogoo kwanza tujue kama wewe. Sema nakataa hizo laana. Sema nakataa hizo laana. Au tulie kidogo ni. Nianzishe, tulie kidogo. Eh? Tulie, nani? Tulie tukatae hizo laana. Nani, kwa nini wanatutesa wakina baba? Tulie kidogo.